Kwenye maisha yako, acha dharau we. Mzazi ni nguzo ya maisha yako, acha dharau we.
Dharau, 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 dharau.
Hivi wewe kabisa, mtu ameamua kuchinja nguruwe wake kwamba ule nyama siku hiyo mpaka utosheke, unaona hiyo ni hasara?
Kwa sababu kwangu sili nyama au kwa sababu sina mtoto ndio unanifanyia hii dharau mimi?
Kwa heshima ya mwanangu Sitafa
Wewe unanifanyia dharau mimi? Acha mambo ya kipuzi bwana. Nilikuwa nakusimia sana, kumbe hausimiki wewe eti. Yaani mimi nize hapa kwa sababu sina mtoto? Unaona niita kwenye mambo yako ya kipuzi hayo. Toka hapa. Fine, thank you. Kwa rafiki mimi sina kazi. Tena tuheshimiane mara ya mbili usirudie. Takutoa macho mimi. Tundurubeti. Fucking thank you very much. You did it.
hapo kwenye kichungu sasa. Nenda kama unaenda, amna kunitisha mimi na kichungu chako, nenda
Always wewe. Sasa unanitishia nini? Naenda yeye. Fucking madundo na mandazi. How are you? Thank you. Eh?
mzee Kafuku.
Shwaini mkubwa wewe. Takusonza
Sasa
Tundurubeti sasa nini? Achana na mimi, sitaki mazoea. Kwenda.
yani mzee Kafuku,
Tena usirudie, unasikia wewe? Usirudie. Mara ya mbili na ya mwisho. Tundurubeti. Fucking thank you very much. How are you? Problem mkubwa wewe.
Umemwona huyu mzee hafai, hata ungejua usingemwambia.
yani mimi kabisa mzee Kafuku, yani kwa kweli sikitika sana.
Mzee mchele mchele,
Lama
mimi nitakusapoti. Huyu mzee ana hila.
mwanamkini nimeona kabisa, kwa sababu mimi nimeona hii sio mara ya kwanza. Sasa imekuwa mara ya ngapi? Mara ya ziwili hivi. Ehe, kwanza kabisa nalimwambia twende, akanisaidia kutafuta jiko hapa nyumbani kwangu, na mimi ndio napata mtu wa kupika pika. Nilipoenda naye si nikashangaa anatembea naye tena, akatembea naye sio hata karibu, mpaka huko sokoni. Nikasema jiko langu tena ametembea kabisa naye kabisa, mimi huyu mzee. Sasa ya mbili namwambia Sitafa mwanangu msomi.
Wivu, wivu, huyu mzee mimi namtambua. Hivi wewe kumbe hilo ulikuwa ulijui? Kwa sababu watoto wake hawakusoma. Sasa wewe umesomesha una watoto wasomi.
Kweli hajawahi kusomisha huyu.
Eh? Kwa hiyo ana hila.
Aha, kumbe kweli umeniambia neno, nimegundua sasa. Kumbe koroboi ni koroboi, hata ukiipeleka mjini itajulikana ni koroboi tu. Na nyingine nikwambie, firiji ni firiji tu, hata ukiipandisha juu ya jiwe lazima itabaridisha tu.
Kwa hiyo mimi kwa hilo takuunga mkono.
Safi kabisa mwana mgini. Yaani kabisa na mimi ukinipikia vizuri kabisa siku hiyo Sitafa mwanangu anakuja. Tena anakuja na wasomi wenzake kutoka mjini. Sasa nilitaka unifanyie kitu kimoja. Siku hiyo unipikie mapati ma chipsi ile wanaita malosheni.
Ah, mzee mchele mchele, sio losheni, losti.
Huyo huyo roshiti wa nguruwe. Alafu utapika unakaanga na butumbo kidogo wa nani. Alafu unatengeneza na supu ya kichwa na ile miguu ya nguruwe. Yaani mapishi tena ni madogo.
Yaani mwanamke kabisa ni mtu muhimu sana. Kabisa.
Lakini sasa kwenye dunia tunayoenda lazima uzoeane na makazi yote.
Ni kweli.
Sio lazima eti kuna makazi ya mwanamke tu, sijui na makazi ya mwanaume hii.
Hiyo ni kweli kabisa yani.
Ni kweli kabisa.
Sasa si kama hii nimemaliza.
Umemaliza kabisa.
Kazi lazima mwanamke. Mwenye ndio.
Niko mzee Mchele.
Yaani unanisaidiaga sana mambo mengi.
Sasa mzee Mchele,
Lama.
hivi ulijisikiaje tu ushauri wa mwanao kwamba hawezi kuoa mjini? Kwa sababu tukiangalia mabinti wa mjini ni wanawake ambao hawajui maadili, hawajui tamaduni zetu za asili huku. Kwa sababu wanawake wale wao wanakalia tu kupaka shadow, wanatulia wao ni Facebook.
Shento ndio nani huyo?
Shadow ni zile poda ma makeup wanajipamba pamba soni.
Mabulembo.
Aha! Hayo ndio tabia yao na ndio maisha yao, ndio style ya watu wa mjini. Wanawake wa mjini hawajui kupika. Wanawake wa mjini hawana heshima kabisa. Wao wakiamka, wakioga, wakajipaka hizo shadow zao, wanatulia. Ni kwenye simu tu, Facebook, WhatsApp, YouTube, sijui ndo wanaita Twitter. Hayo ndo maisha yao. Sasa mtoto wako anawezaje kuja hapa aje na mwanamke ambaye ni sijui atoe binti ambaye sijui binti wa mjini? Mimi hicho kitu mimi kama rafiki yako kabisa mzee Mchele, mimi sijakubaliana nacho. Ni bora achukue mabinti hapa kwetu kijijini, kwa sababu binti hapa kijijini ni watu ambao wanaelimika, wanajua tamaduni na asili za hapa kijijini. Mimi sijui unaonaje mzee Mchele.
Masikitiko, masikitiko. Mwenyekiti Mzee Amani, mimi zamani kwanza nilikuwa nafikiria kwamba mtu akaitwa mwenyekiti basi ana elimu kabisa, na ndio maana waka nakuogopa sana uwe rafiki yangu. Mlianza na kale kaujinga ka kwanza kale. Siku ile tunaenda kule kwenye harusi, umevaa kizuri kizuri, ukaanza kutoa leshitambala, unafanya unaweka tena humu mfukoni. Nilikuwa naamini kabisa kwamba mtu mpaka aitwe mwenyekiti lazima ni msomi, alafu ana akili. Sasa nikaanza kufikiria aka kaujinga kakuweka likitambaa kwenye limfukoni amekatoa wapi huyu? Tena likitambaa lina ya humu. Nikasema basi aka kaujinga nikatoko katoko. Nimekuja tena nikakuona unatembea kwenye manyumba unatangazia wa mtu eti mtengeneze tukitambaa twakuwa mnafunga wewa, mnafunga wewa, tukitambaa twakufunga wewa. Wewa ametengeneza Mungu akatuacha tuifurute ili tuweze kukaa miaka mengi. Wewe unawaambia watu watengeneze tukitambaa twakufunga wewa. Nikasema huyu anachanganyikana au ni kaujinga gani kameongezeka tena? Sasa tena umekuja na kaujinga kengine. Ule ujinga wako ulio kuna niambia tengeneza likitambaa kufunika manani mamdomoni yako. Huo tena umeona haufai, unakuja kuniambia mwanangu msomi anayesoma kwenye mjini kule ninayehangaikia kuuza manguruwe ili kusudi asome, na mpushi mimi nauza ili mwanangu asome. Tena eti akatengeneze uchumba hapa kwenye kijiji. Nani wa kunipa msichana wa kuoa mwanangu msomi namna hiyo? Likichana langu Mzee Mabula huyu au Masonga? Hawa mtu ana wasichana wa kunipa mimi kweli? Nasomesha mwanangu nipate mabadiliko. Wacha ujinga wewe mzee Amani, mimi nakwambia mwenyekiti, wewe mwenyekiti wako utakosa faida. Mimi mwanangu hawezi kwenda kuoa kwa Mabula, wala eti sijui akaoe kwa mzee Maduhu, haiwezekani. Mimi nakwambia mwenyekiti, kama unataka kuharibu urafiki na mimi, wewe unaleta kaushauri kako kwako wewe na wajinga wenzako, mwende kule.
Lakini mzee Mchele, mimi kukushauri kijana wako asioe mjini inaonekana mimi mjinga.
Mimi namechoka.
Alafu isitoshe nani mzee Mchele, kuvaa barakoa ilikuwa ni tangazo rasmi ya nchi nzima kwa sababu ya COVID-19.
Ako kapaka kwa ndio kanini? Unanitukana?
Mimi sijakutusi ila ninakuambia. Na ndio maana tulipewa amri kutoka makao makuu kwamba Mtu yeyote anatakiwa avae barakoa kwa sababu ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Na ndio maana watu tulitangazia watu waanze kuvaa barakoa, wanani wafiche nani pua zao.
Kumbe hata umetutengenezea majina yote tukitambaa tunaitwa kabarakoa. Yaani wewe mwenyekiti wewe. Lakini mimi ninachotaka nikwambie, nakwambia kwamba waachana na mimi. Waachana na mimi. Maendeleo yangu mimi msiyaonee mpate hii. Nakwambia kabisa ujue.
Na isitoshe nani mzee Mchele, mimi nimeshapata taarifa zako nyingi sana hapa kijijini kwetu. Hapa taarifa ni kwamba ukienda mitaani, kila sehemu unapopita, wewe ni kutukana mabinti hapa kijijini, ni kudharau watu hapa kijijini, kisa kwamba kijana wako wewe anasoma sijui anasoma mjini. Hiyo sio kweli. Huyo mtoto ni wa kwako wewe, sio watu wote. Sasa iweje wewe unakuwa tu ni kutusi watu, kudharau watu? Sasa hiyo sio kweli. Sasa rafiki yangu, nakuomba kitu kimoja. Mimi hii hali mimi siitaki. Sitaki kabisa, kwa sababu hali ikiendelea tutachukua sheria.
Mimi hamna matushi natukanana na wa mtu wa kijijini hapa. Wa mtu hapa kijijini ukiwaambia ukweli wanakasirika. Sasa wakisirika, mimi kwani mwanangu hasomi? Si ni kweli?
Sawa, pamoja na hivyo anasoma, lakini sasa isiwi sababu ya kudharau watu wengine hapa hapa kijijini kwetu.
Sijui natatoa wapi dawa ya kutibu ujinga kwenye hiki kijiji. Hivi mimi nitoe wapi dawa ya kutibu ujinga? Hivi wewe mwenyekiti, kumbe mmekuwa mnakaa na wajinga wenzako mnanishimanga mimi? Mnanishimanga hapa kijijini? Eh? Kwamba eti mimi niende kweli kwenye pombe nikae na wajinga wajinga wale, wakati mimi nasomesha mwanangu nikae na wajinga tu ambao hata hawajui elimu ni nini. Mimi nabadilisha maisha yangu ya baadaye, mwanangu aje kunisaidia wana. Eh? Sitaki hao wapumbavu. Nakwambia kabisa ujue. Na kwanza nilikuwa nakupa heshima sana. Mwenyekiti, nakupa heshima sana. Sasa nakuomba uende, nenda. Ah, nyinyi hamchelewaki kusema. Alinishika akaanza kunisukuma akataka kunipika. Mimi naenda ndani, nikitoka ndani nikute umeondoka hapa. Nenda kabisa. Nenda.
Haya.
Ondoka uende, Amani.
Mimi naondoka.
Amani, nenda.
Naondoka.
Nenda, mimi nakwambia. Sitaki matoweo na wewe kabisa, mimi nakwambia.
Nimeshakwambia ukiendelea sheria itafuata mkondo wako. Maana hutaki kunisikiza wewe mzee.
Tena nakwambia mimi ninge kunani basi tu mwenyekiti, wewe nenda.
Asia.
Naomba unisamehe. Yule alikuwa mwanaume wangu, tulikuwa tunapiga tu stori. Naomba unisamehe.
Asia. Unaona mimi mpumbavu? Mimi sina akili eti. Hivi unaweza ukaniacha mimi ukaenda kutoka na ule mpumbavu? Unaweza ukaniacha mimi ukaenda kutoka na ule mpumbavu wewe? Yaani yule tumempokea sisi. Amekuja hajui kuvaa, hajui kuoga. Sisi ndo tumemfundisha. Tumemfundisha maisha ni nini mjini hapa. Sio mdhalilisha kule sasa. Eh?
Jesse, yule sio mtu wangu, yule ni rafiki yangu.
Ah, rafiki yako. Hivi unanichukulia mimi ni toy? Mimi ni katoto unaweza kukadanganya unavyotaka eti. Sikiliza Asia. Nachoweza kukuambia ni kwamba naomba uinuke na uondoke.
Naomba unisamehe.
Nisikilize. Mimi sidhani kama kilio chako Na maneno yako kwamba msamaha mimi nitakusamehe.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Yes, please. Yes.
Sasa hivi unanielewa lakini? Ah, unataka nikuvuruge? Sitaki, ondoka usikii. Eh? Asia, naomba uondoke.
Yes.
Asia, ondoka. Yaani
Mambo vipi?
poa. Poa poa.
Kuna makelele mengi kulikoni?
Asia, naomba uondoke. Sitaki niendelee kuongea. Baby.
Yes.
Ah. Wewe. Unatupigia kelele basi. Ondoka wewe, tupigia kelele usikii au? Nitakuvuruga. Hebu nenda. Usikii? Ondoka. Alikuwa anapiga kelele. Lakini
Niache.
Lita, una nini?
Nasema niache. Kwani wewe hujui kuna nini?
Mbona hivi?
Wewe hujui kuna nini? Yule mwanamke nani yako? Nakuuliza yule mwanamke ni nani yako? Mbona unanichekea mimi kinafiki?
Sikucheki. Baby, wewe umenikuta niko namfukuza. Eh? Umenikuta namfukuza sasa.
Hey, hivi wewe? Hey, sio kwamba unamfukuza yule mwanamke, ni mtu wako wa muda mrefu.
Eh? Baby, hebu nisikilize.
Sawa?
Yule ni mwanamke alikuwa ananitaka na huwa ananitaka mara nyingi sana. Na umenikuta namfukuza pale. Eh? Sasa kwa nini unataka kuniamini kama mimi nilikuwa namfukuza?
Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Usinifanye mimi mtoto mdogo.
Yaani
Tena usinishike. Hey, niache.
nikusikilize basi.
Niache.
Huko unakwenda unakosea, mimi si mwanamke wangu.
Naenda wapi mimi ninapokosea? Ni nani yako sasa yule? Mpaka nakulilia yule, sio mwanamke wako kule. Yaani wewe. Hey.
Nisikilize.
Wewe niache, mimi naenda zangu.
Hebu
Niache. Hivi wewe unakunifanyia hivi wewe?
nisikilize. Na naomba unielewe. Mimi unanifahamu vizuri sana mimi. Wewe unanijua kuliko wanawake wote katika ulimwengu. Yule ndiyo ni mwanamke, sikatai ya. Ni mwanamke alikuwa akinipenda. Na huko zamani kidogo tushakuwa na mahusiano. Lakini mimi nakupenda wewe.
Kweli?
Ndio maana umenikuta nikimfukuza. Simtaki tena.
Kweli.
Nakupenda wewe. Nakupenda wewe na ndio maana umenikuta nikimfukuza pale.
Mimi sitaki uwe na wanawake wengi. Unajua mimi nakupenda.
Baby, nakupenda zaidi. Mimi nakupenda zaidi ya unavyofikiria.
Haya.
Umenisamehe? Niambie kwanza umenisamehe.
Mimi ukiona hivi yani nimeshakusamea.
Umenisamehe kabisa.
Kweli.
Jana maji ya moto ukiyatumia vibaya yanaweza kuuchoma mwili wako.
DHARAU, DHARAU, DHARAU.
Okay, hi guys, labda tu nikukumbushe kitu kimoja ambacho hujakielewa bado. Kila utakapokuwa unaangalia video yangu yoyote ile, usiwe unasahau kusubscribe na kushare kazi zangu kwa watu wengine. Bila kusahau kabisa, nimekuboreshea huduma kwa sasa hivi. Usisahau kuwa kuna channel ambayo inaitwa Stafa Mwigizaji, ipo kwa ajili ya comedy na short films. Pia vile vile kuna akaunti au channel ambayo ipo YouTube inaitwa Stafa Entertainment. Hiyo ipo kwa sababu tu ya kupata kila season ya Stafa Mwigizaji. Usijisahau kuwa na subscribe na kushare kazi zangu kwa watu wengine. Asante.